Baada ya kuwasikiliza mawaziri wetu kwa hoja zile mbili tatu, korosho, kilimo cha umwagiliaji na watumishi, mimi nina mambo matatu ya kuongeza. La kwanza, kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, serikali yenu imeamua kujenga kila mkoa shule moja kubwa ya wasichana, shule ya sekondari. Kwa mkoa wa Mtwara sana sana, ndugu zangu, wachieni wasichana wasome, wachieni wasome. Wasichana walioko hapa ambao wameingia sekondari, ambao wana shule mpya iliyojengwa, wachieni wasome. Shule ile ya wasichana ni maalumu kwa wasichana wenye vipaji vya sayansi. Huko ndiko tutakapopata mainjinia wasichana wanawake, tutakapopata walimu wa sayansi wanawake, tutakapopata madaktari, tutakapopata wasichana wanawake katika fani mbalimbali. Lakini mkianza kuwashughulikia mapema hivi mnavyofanya, hawa wasichana hawatafika kule. Shule tutakayojenga haitakuwa na wasichana, haitakuwa na watoto, na wakiwepo watatoka mkoa mwingine kuja huku kwenu. Na waomba sana kina mama, kina mama, baada ya mavuno, mambo ya kuwacheza wasichana na kuambia sasa mko huru nendeni yasiwepo. Tuchunge wasichana wetu. Wakina Samia watatoka huku Nanyamba, watatoka huku Nanyamba. Mkiwashughulikia mapema hawa hawatakuja juu. Mtawaoa wanne wanne, watano watano, sita sita, alafu mambo yaishie huko, waishie kwenye mashamba ya mbaazi na ufuta. Naomba sana waachieni wasichana wasome. Jambo jingine, kiwanda. Kiwanda kile kitakachokwenda kujengwa kule wapi? Karanje, Maranje, kipokeeni, ni kiwanda chenu, ni kiwanda kinacholeta ajira kwa wananchi wa Nanyamba, ni kiwanda ambacho kitakuza uchumi wa Nanyamba. Kwa hiyo kipokeeni, ni kiwanda chenu. Lakini la mwisho, suala la pembejeo na mbegu. Serikali imekuwa ikitoa kwa ruzuku pembejeo na mbegu, na bure hii, nafuu hii haitakwenda maisha yote. Tunafanya hivi kuwajengea nguvu ya uchumi ili mzalishe zaidi, muuze zaidi. Tunatafuta bei kubwa za mazao yenu ili mpate nguvu ya uchumi. Sasa ule mtindo wa baada ya kuvuna mbaazi, ufuta na nini, korosho, ni ngoma kila kona. Hapana, pesa hizi ziwekezwe, wekeni akiba, wekeni benki. Hii ruzuku ya pembejeo na mbolea ina mwisho wake. Miaka mitatu minne tunakokwenda huko mbele itaondoka. Sasa hivi tunafanya hivi ili kuwajengea nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo tumieni wasaa huu kujiwekea akiba mabenki. Wekeni pesa yenu, huko mbele mtakuja kununua tena pembejeo hizi, kwa sababu tunajua kwamba wakulima tumewapa nguvu ya kutosha, tumewaunganisha na soko, wamepata bei nzuri. Sasa ni wakati mzuri wa kununua pembejeo na mbegu ili ile fedha iliyokuwa ikiingia huku ikafanye mambo mengine ya maendeleo, ilete maji kwa kila mwanadamu, ilete afya kwa kila mwanadamu, tujenge mashule mengi kwa watoto wetu ambao kila uchao tunawazaa, alhamdulillah, Mungu atuwekee. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo kwamba wasichana wachue wasome, kiwanda kipokewe vizuri, lakini pia mambo ya pembejeo haya, fedha zinazouzwa zinazopatikana baada ya mauzo ziwekezwe, zisitumiwe zote. Maana sisi kawaida yetu, na mimi ni mumo na mimi Mswahili, baada ya mavuno pesa ikikolea, hapo ndo mfungo 6 maulidi kila pembe, mfungo 7 harusi kila pembe, sijui mfungo 9 kuchezwa kila pembe. Hayo yapunguzwe, pesa iwekezwe, ndugu zangu. Sawa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia Mungu awabariki, mkae kwa amani na usalama. Mkikaa kwa amani na usalama, sisi wenzenu huku tunapata nguvu ya kufanya maendeleo zaidi. Mkigombana, mkileta vurugu, inabidi tuache maendeleo tuwashughulikie wenyewe.
Kwa hiyo niombe sana viongozi huku, DC yuko wapi hapa? Ameondoka? Niwaombe sana, yuko? Ah, okay. Niombe sana viongozi huku, lindeni maeneo yenu. Lindeni maeneo yenu, na mwakani tuna uchaguzi wa serikali. Naomba mjipange vizuri. Jipangeni vizuri ili tushinde vizuri. Sawa ndugu zangu? Aya, Nanyamba oye! Aya, asanteni sana. Asante.